Kuzindua mradi. Mwambie jirani yako tuko hapa kuzindua mradi wa urejeshaji wa mandhari ya misitu Tanzania. Kwa hiyo tuna mradi lakini tuna mkakati. Tunasema the National Forest Landscape Restoration Strategy. Lazima tuwe na mkakati. Mkakati huu ni katika kipindi cha 2023 hadi 2033, maanake tunazungumzia miaka 10. Kwa hiyo katika hili namshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kawaida mashirika haya ya kimataifa yanapoenda kuchangia katika nchi wanakuwa na vigezo, wanakuwa na masharti kwamba fedha hizi zitatumika kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo rekodi yetu ni nzuri chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana tunashirikiana na mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuiweka Tanzania katika ramani ya kimataifa. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumepewa dhamana kwamba rasilimali hizi zitumike kwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Kwa hiyo tunaendelea kutoa salamu kwa wale ambao wanavamia, kwa wale ambao wanatumia rasilimali zisizopaswa kutumika kinyume na utaratibu, bila vibali, bila ridhaa. Hatutasita kuchukua hatua kali dhidi yao. Yako maeneo wanaingiza ng'ombe ambayo ni madhara makubwa. Yako maeneo changamoto ya ukataji mkaa katika misitu ya asili ni changamoto kubwa. Maeneo haya lazima tuyalinde, na uwezo wa kuyalinda tunayo, nguvu, sababu na nia za kulinda maeneo haya kwa maslahi ya Watanzania wote, kuliko mtu anaingiza ng'ombe anataka anufaike yeye, lakini sisi tunataka rasilimali hizi tunufaike sote sote.
Mimi nafanya ziara sana kwa wiki mara tatu mara nne kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tuwahudumie wananchi, tuwafuate waliko. Kila ninapopita nakutana na TFS. Lawama nyingi wanaolalamika ni viongozi, wananchi hawalalamiki. Na wakata mkaa wengi Kisarawe ni viongozi. Wamenunua pikipiki, wamewapa watu. Na sisi tunasimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Yoyote atakayepita mbele kumaliza misitu, sisi tunakula naye. Hatavumilia mtu. Na mimi nikuhakikishie na nikushukuru sana, naamini baadhi ya magari haya tutakuwepo Kisarawe, tutayapata na pikipiki. Tukishapata hizi gari leo, Mheshimiwa Waziri, sisi kesho tunaanza ziara, kwa sababu ndo kazi tuliyopewa. Kulima huku sisi ni kazi tu ya kuhudumia wananchi. Na mimi nataka nikuhakikishie sisi wote hapa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama tunakuhakikishia pamoja na hizi hostel zilizowekwa hapa, tutalinda hapa, hata mbu hatasogea pale. Sisi utiifu wetu uko mmoja tu kwa rais. Wao wengine wote tunaokutana ni mahusiano. Tumekutana kwa ajili ya kazi na tuachana baada ya kazi kutushinda. Lakini mpaka sasa tuko vizuri. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuhakikishie sana, wanaolalamika, wewe itisha hapa mkutano, waambie wananchi walalamike, hakuna mwananchi anayetokea. Wamekuja hapa watu wamepita pita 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 bila utaratibu, wahalifu ndo wanaenda kuhojiwa. Na mimi Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema mkuu wa mkoa, nimeandaa ripoti yangu, nasubiri somo, mimi nitampa Mheshimiwa Rais. Sasa mtu unayemheshimu anavyotaka kukuchafua, sasa ni kumshughulikia, hivi inaitwa udava udava, hamna namna.
Tunakushukuru kwa kuja kwenye uzinduzi wa jambo hili, na nikushukuru kwamba kabla ya kufika hapa Mheshimiwa Waziri tulifanya kazi moja ambayo tulishuhudia, ilikuwa ni kukabidhiana vifaa vya kazi, magari mawili na pikipiki 20, na tunakushukuru kwa kufanya uzinduzi wa vifaa vile katika eneo lile la ofisi za miradi. Mheshimiwa Waziri, mradi huu ambao tunauzindua leo umeanza kuandaliwa miaka 5 iliyopita. Ilikuwa ni tangu 2018 tukaanza kuandaa mradi wa kushirikiana na wenzetu wa UNDP, lakini tunashukuru ofisi yako Mheshimiwa Waziri kupitia katibu mkuu ambao kwa nyakati mbalimbali walikuwa wanatoa zile authorization za kwenda mbele Kuandaa mradi huu kwa mujibu wa taratibu. Mradi huu, Mheshimiwa Waziri, utatekelezwa katika maeneo 9 nchini na utagharimu jumla ya shilingi takribani bilioni 12 ambao ni wastani wa dola milioni 5.8 ambazo kutoka shirika la mfuko wa mazingira duniani GEF, na zitakuwa zinapita UNDP kama implementing partner na sisi tunatekeleza na UNDP. Mheshimiwa Waziri, shughuli ambazo zitatekelezwa katika mradi huu mahususi ni kujenga miundombinu ya ulinzi wa misitu, kujenga na kuboresha vituo vya utalii hasa malango ya kuingilia katika hifadhi hii na hifadhi 9 nyingine nilizosema, kuimarisha shughuli za kuongeza mapato kupitia utalii ikolojia, lakini pia utasaidia kupanga ardhi katika maeneo ya vijiji ambavyo vinapatikana misitu hii ili kuwasaidia wananchi kuwa na matumizi bora ya ardhi katika maeneo yao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.